Kwenye maisha ya wanandoa kati ya wasanii wawili Beyonce pamoja na Jay Z, kama mume na mke, wana watoto watatu. Mtoto wa kwanza ni Blue Ivy ambaye walimpata mwaka 2012 na kisha miaka 5 baadaye, yani mwaka 2017 wakakaribisha mapacha wawili. Hapa ni Rumi pamoja na Sir. Sasa siku ya jana Blue Ivy, mtoto wa kwanza wa Beyonce pamoja na Jay Z, alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 10, na bibi wa mtoto huyu, mama wa Beyonce aitwaye Tina Knowles Lawson, alishare picha hii kwenye kurasa yake ya Instagram akiwa na mtoto huyu wa Beyonce pamoja na Jay Z, Blue Ivy, na kisha kuandika maneno haya: "My beautiful, talented and super smart granddaughter Blue Ivy turned 10 today. God seemed like yesterday you came into the world running things. Blue is my little Capricorn twin. I prayed for her to be born on my birthday, but she did what she always does. She came when she got good and ready. 3 days later, but we still share the bond." Hapa akisema kwamba alikuwa akitamani sana, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu azaliwe kwenye tarehe moja pamoja na mwezi ambao yeye alizaliwa bibi huyo, lakini haikuwa hivyo na amezaliwa katika muda, yani siku 3 baadaye, pale ambapo alikuwa tayari amekwisha kukamilika, yani kuumbwa. Na pia akaendelea kwa kusema kwamba licha ya hivyo, lakini bond kati ya wawili hawa ni kubwa sana. "She reminds me that grandma, you are acting just like a Capricorn. Blue gives me the best advice like a grown person. I sometimes forget that she is so young. Blue is one of those rare gifted people that can do everything well. God bless me the day you were born." Na kisha akamaliza kwa kuandika "my sweet beautiful baby Blue" na kumalizia kwa emoji za love na neno happy birthday. Kama utakuwa unayafuatilia maisha ya Beyonce pamoja na Jay Z upande wa familia, kama nilivyokuambia wana watoto watatu, lakini Blue Ivy mtoto wa kwanza huyu wa kike kwenye familia hii anatajwa kama huenda siku za mbeleni akawa ni miongoni mwa watu maarufu toka kwenye familia ya watu maarufu tena matajiri wakubwa kupitia muziki na uwekezaji katika mambo mbalimbali. Huyu ni mtoto ambaye licha kwamba ana umri mdogo, lakini tayari kuna baadhi ya mambo makubwa ambayo tayari amekwisha kufanya. Kwa mfano, ameshashinda kwenye tuzo zinaitwa NABT Image Award, ameshinda kwenye tuzo za BET Award and Grammy Award kupitia kipengele cha Best Music Video kwenye single ya mamake mzazi Beyonce itwayo Brown Skin Girl ambayo alishirikishwa mtoto huyu pamoja na Wizkid L. Na sio hivyo tu, ndiye mtoto wa star ambaye aliapia kwenye single ambayo iliongoza kwenye chati ya Billboard mwaka 2012, single ya baba yake inayoitwa Glory ambayo pia aliapia humo ndani. Ukiachana mafanikio makubwa upande wa tuzo kama BET, Grammy na NABC Image Award, ameshatokea kwenye matangazo pamoja na kampeni kubwa kama za Tiffany and Co pamoja na Adidas and Ivy Park campaigns ambazo wazazi wake ndio walikuwa wakishiriki na yeye pia akahusu. So unaweza kuona kabisa image ya mtoto huyu imeweza kutengenezwa tayari akiwa bado ni mdogo, na huenda siku za mbeleni tukaja kuzungumzia kitu kingine. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.